Yes, hii ni JAhctive TV, karibu tena katika chaneli yetu. Asante kwako ambaye unaendelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana pia na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye kwa mara ya kwanza unatutembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Usisite kusubscribe channel hii na kutuandikia maoni yako, tutayatazama pia katika taarifa yetu inayofuata. Lakini kubwa na la zaidi pia ni burudani ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Kila mmoja akionekana basi kufurahi na kuburudika na yale matokeo ambayo yanaendelea kupatikana katika kikosi hicho cha wananchi, wakitaraji kurejea tena dimbani Jumatano ya tarehe 23 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika dimba la Liti Stadium, na ushindi ambao pengine wanataraji kwenda kuupata basi uweze kuwawekea katika mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Wachezaji wa Yanga wameonekana ni wachezaji ambao wamekuwa na raha kwa wakati mwingi na mara nyingi wakionekana basi wanabashasha kweli kweli, na hii ni kutokana pia na ukaribu na urafiki wao waliojenga ndani ya kikosi hicho, kibainishwa kwamba kila mchezaji ana rafiki yake mkubwa sana wawapo kambini na hata kwenye mazoezi, na hii inapelekea pia wao kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri na kuwa na tabasamu kwa nyakati zote. Sasa hii leo tunakujuza kwa wapi ambaye ufahamu basi hapa wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga, na kila mmoja na rafiki yake ambaye wanakaa naye kambini, wanapiga naye story. Roommate hapa tunamaanisha kwamba wale ambao wanakaa katika chumba kimoja, yani wakati mtoko unakuwa ni mmoja, wote wanazungumza lugha moja, wanaongea pamoja na wanaelewana pamoja, basi mambo ambavyo yanakuwepo. Fiston Mayele, mmoja ya wachezaji ambao kwake ni mmoja wa wachezaji ambaye anasema muda mwingi anakuwa naye kupiga naye story na ni roommate wake, wanazungumza naye, wanachati pamoja na kuonyeshana mambo mbalimbali ya kimichezo ama basi kuweza kufundishana mbinu mbalimbali za kisoka. Ni Feitoto. Fiston Mayele yeye anasema mchezaji wake mkubwa, rafiki yake mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Feitoto, ambaye amekuwa akibonga naye story nyingi kweli kweli kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisoka ndani ya mchezo huo. Wakati akijiri pia Kibwana Shomari sema rafiki yake mkubwa ni Dickson Job pamoja na Abu Twalibu Msheri. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakizungumza lugha moja, of course labda kwa sababu ya kutokea katika mkoa mmoja vijana hawa, lakini wamekuwa wakizungumza na kuonekana pia wana furaha wakiwa pamoja. Utaona pia hata jana wakati Kibwana Shomari akifunga bao lake alidedicate kama zawadi kwa Dickson Job mara baada basi ya Job kuweza kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo hili limekaa hivyo kwamba Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job na Abu Twalib Msheri ni mmoja pia watu ambao wanazungumza lugha moja. Lakini Stephane Aziz Ki, mmoja pia ya rafiki yake mkubwa kabisa ambaye hata watu wengi hawezi kudhani ni Denis Nkane. Amekuwa ni mmoja pia marafiki wakubwa ambao wameonekana kikosini, kambini, katika uwanja wa mazoezi na hata katika benchi la ufundi wameonekana pia wakiwa wanakaa sambamba katika benchi lile, tofauti na vile ambavyo watu wanataraji kumuona kijana huyu mdogo Denis Nkane pengine anazungumza vipi na Stephane Aziz Ki, lakini wameonekana ni marafiki wa muda mrefu ambao Denis Nkane amependa na kuzoeana naye tangu basi alipoweza kuwasili hapa nchini Tanzania. Mchezaji Jezi Moloko na Farid Musa, unaambiwa hawa wanapika chungu kimoja, yani huwezi kuzungumza vibaya kuhusu watu hawa, ni marafiki wakubwa wa kupindukia ambao wao unaambiwa wanapenda kuzungumza pamoja, wanapenda kukaa pamoja kambini, mazoezini, wanapenda pia kufundishana mbinu mbalimbali za mpira. Nafikiri pia ni kutokana na wote katika namba zao zile ambazo wanacheza hazitofautiani sana, mwingine akicheza winga wa kulia na kushoto, lakini wote ambao wanapendana sana na kuweza basi kuzungumza lugha moja wanapokuwa katika viwanja vya mazoezi. Lakini nyota wengine ambao wanaonekana hapa ni marafiki, tukiachana na hao ambao tayari tumekwisha kuwatazama, tumezungumza Zawadi Mauya, Dokta Zawadi Mauya bwana ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ni mtaratibu sana ndani ya kikosi cha Yanga, ni mpole, ni mchezaji ambaye hana mambo mengi, lakini unaambiwa nyota huyu anaivana sana na Bakari Nondo Mwamnyeto, na rafiki yake mkubwa, na wanabonga mambo mengi sana ndani ya kikosi hicho. Sambamba na hilo, Yannick Bangala Litombo, utaamini kile ambacho utaambiwa, ni moja kati ya rafiki mkubwa kabisa wa Khalid Aucho Daktari. Anakuambia tangu hajafika hapa Kunako kikosi cha Young Africans ya matango hata hawajakutana hapa, walikuwa wakiwa marafiki wakubwa sana tangu enzi hizo na wakiwasiliana vyema sana tangu nyakati hizo. Lakini unaambiwa kwamba Juma Shaban pamoja na Yakuba Sonyi, hawa ni marafiki wakubwa ambao wanaketi na kuzungumza pamoja, wanaonekana katika kiwanja cha mazoezi, wanaonekana katika kambi na wanaonekana pia katika maeneo mbalimbali, hata mitoko ya hapa na pale, ikiwa wako off wanaonekana basi kwa pamoja wakitoka na kukaa meza moja wakizungumza mambo yao mengi. Juma Shabani Soda ya Pemba pamoja na Yakuba Sonyi, watu ambao wanazungumza lugha moja na ni marafiki wakubwa sana katika hili. Hata hilo pia limeweza kushuhudiwa. Crispin Ngushi mmoja wapo pia ya nyota ambaye ni rafiki mkubwa na Dickson Ambundo, hawa wakizungumza pia lugha moja na wakikaa pamoja wakizungumza pia mengi ambayo wao wanaweza kuyazungumza kwa nyakati hizo. Sasa nikwambie kuhusiana na Babu Kaju Abubakari Salum Sureboy. Tamani kumjua pia ni nani ambaye ni rafiki yake ama ni nani ambaye ni moja basi ya mate wake katika kikosi hiki cha Young Africans, anapenda kukaa na nani ama kuzungumza na nani? Sasa ndo nikwambie kuhusiana na Abubakari Salum Sureboy. Bana, unapomzungumzia Farid Musa ni mtu wa watu. Mbali tu ya kwamba rafiki yake mkubwa ni Jezi Moloko, lakini anaivana vibaya mno na Abubakari Salum Sureboy. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa na nyota hawa wakionekana basi wafanya mengi zaidi ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Lakini bila kumsahau pia Bernard Morrison, Super Ben, mwanzoni kabisa akiwa Simba alikuwa akijiita Efua Morris. Sasa yeye unaambiwa bwana kuhusiana na Aziz Ki, anajua mwenyewe vile ambavyo huwa anamfanya katika kambi na katika uwanja wa mazoezi. Aziz Ki huwaga anapata tabu sana, mara kutwa amefungwa mkanda machoni, mara amevalishwa barakoa machoni, mara ni figisu tu zile ambazo wanafanyiwa. Lakini Super Ben anatajwa kama mmoja pia wachezaji ambao anaivana na wachezaji wote kutokana pia na vituko vyake na vile ambavyo anaweza kuishi na wenzie kambini. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Lakini DGDR hatujamwacha pia, moja kati ya nyota ambao unaambiwa anaiva sana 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 wachezaji karibu wote katika ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini mchezaji wake mkubwa ambaye basi anaweza kukaa naye na kuzungumza naye pamoja ni mchezaji ambaye anatajwa ni Fiston Mayele. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, wachezaji pia hawa wakiweza kutaja basi marafiki zao. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Sisi kutuandikia maoni yako hapa, tutatazama moja kwa moja. Kumbuka hii ni JAhctive TV, bado tutakuletea pia wachezaji wengine na marafiki zao, basi uweze kulifahamu hili kwa undani zaidi kwamba mchezaji huyu pacha wake ni nani ndani ya kikosi cha Young Africans. Hii ni JAhctive TV, tuandikie maoni yako na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.